Na katika msimu huu wa pili Young Africans wanaenda kuchukua ubingwa wao au tayari wameshatangazwa kuwa mabingwa. Wanamkosa mchezaji wao Feisal Salum ambaye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wa msimu uliomalizika, alikuwepo katika kikosi cha Yanga, lakini msimu huu kaukosa kutokana na sakata lake, na mara kadhaa amekuwa akienda TFF, majibu yanakuwa ni yale yale. Kipi cha kuweza kumshauri Feisal kwa wakati huu ambao Young Africans wanaendelea kufanya vizuri na yeye bado anaendelea kusugua benchi?
Mimi nafikiri Feisal kuna wakati anajuta mwenyewe binafsi, kwa sababu na yeye pia ni miongoni mwa mafanikio haya ambayo yanaendelea kutokea mpaka sasa hivi. Ukiangalia kwenye ligi alikuwa na contribution yake pale, nafikiri ameondoka amestop akiwa na goli kama 6 hivi. Pamoja sijajua kwenye assist zipo ngapi, lakini ana mchango wake. Mpaka Yanga inakuja kufikia hatua ya kombe la shirikisho, mechi zile za kwanza za klabu bingwa amecheza Feisal. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ana mchango wake. Nafikiri hata kwenye medani hizi medali za ubingwa naye pia ana medali yake, kwa sababu anasomeka ni mchezaji wa Young Africa. Kwa hiyo Feisal kwa sasa hivi kitu ambacho naweza nikamwambia akae vizuri na wanaomshauri. Unajua siku zote ukiona umejaribu kufanya kitu kwa muda mrefu alafu kinakukatalia, ni bora kuangalia upya maamuzi yako ambayo umeyachukua kulingana na kile kitu ambacho unakisimamia. Kama yeye tayari ameshaona labda kesi imeenda zaidi ya mara 3, mara 4, mara 5 TFF na majibu yanatoka ni yale yale. Sasa hivi inatakiwa labda iende kasi ndio anaweza kutoa majibu tofauti na yale ambayo yametolewa na TFF. Kwa hiyo nachoweza kumwambia Feisal akae chini afikirie, mpira ni maisha yake. Kipato hicho ndio labda inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni kidogo sana kwake, lakini je, anazidi kujitengenezea mazingira yapi? Kwa mfano sasa hivi mpaka sasa hivi Yanga anafika, tunamwombea Yanga afike fainali. Ilikuwa ni sehemu nzuri sana Feisal kuweza kujiuza, kwa sababu ana umri mdogo, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kucheza mpira vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yake ya yeye kuweza kuendelea kuonyesha kipaji chake ambacho yuko nacho. Sasa amejiingiza kwenye sakata ambalo limemweka nje kwa muda mrefu, halafu haijulikani tamati yake yeye ni lini, kwa sababu sasa hivi ligi inaenda inaishi na bado ana mkataba na Yanga mpaka mwakani 2024 mwezi wa 5. Sasa je, atakaa kipindi chote hicho nje mpaka mkataba wake utakapokuja kuisha? Na baada ya mkataba kuisha hajaitumikia klabu yake, na klabu ilikuwa ina haki zote, maanake pia kuna sheria itambana. Unaweza kushangaa kafungiwa kucheza mpira. Sasa inakuwa amefaidika nini sasa? Au watu wanaomshauri kwamba bwana wewe fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, wao sio wachezaji, wako nyuma tu, wanataka kula kupitia mgongo wa Feisal. Sasa kama watu wanataka kula kupitia mgongo wake ndio wanamponza, anapotea kwenye ramani hii, haitamjenga yeye pia na anazidi kupotea. Sasa hivi ukiangalia pale Yanga sasa hizi watu washamsahau Feisal. Watu sasa hizi mtu akitoka Aziz Ki ameingia Mudathiri, ameingia Shwaboy, ameingia kina Mauya, wapo kina Aucho pale, kina Bangala. Yani timu inacheza vizuri. Yani hakuna mtu ambaye anawaza kwamba sijui angekopo fulani pale, sijui ingekopo fulani pale ingekuwaje. Kwa hiyo anatakiwa Feisal ajitathmini mwenyewe, aangalie kwa huu muda aliokaa nje amepata nini, na afanye kumbukizi kidogo wakati yuko anaendelea kucheza mpira wake na anapokea mshahara wake huo mdogo, alikuwa anapata nini? Kwa sababu pale alikuwa anapata vitu viwili, anapata mshahara wake, lakini pia fan base yake ilikuwa inakuwa kubwa, na pia alikuwa anaiweka vizuri yeye mwenyewe kimwili na kiakili, na alikuwa anaendelea kujitangaza. Sasa hivi amekaa nje, hata wale waliokuwa wanamtamani kipindi cha nyuma usikii sasa wakimzungumzia kwa sababu hawamuoni. Sasa hivi Yanga ukianza kuwasikiliza watu kwa hata ofa zinazokuja nyingi pale Yanga unasikia bwana anatakiwa Mayele, si wana mara wanamtaka sijui Dickson Job, sijui mara anataka nani. Kwa hivyo naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba anatakiwa sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, lakini mpaka sasa hivi kimya, hakuna anayemzungumzia kwa sababu hakuna anakoonekana. Kikubwa bwana mdogo akae ajitafakari, ana umri mdogo, akae mezani na Yanga. Niliona ile press release ya wakili wa Yanga bwana Patrick Simon alizungumza akasema hana shida, wenyewe Yanga hawana shida na Feisal. Ni swala la Feisal kwenda Yanga, wakae naye mezani, wakubaliane kama ni kuvunja mkataba uvunjwe. Kama ni kuendelea na mazoezi na vitu vingine viendelee. Sasa ukiona mtu bado hataki kwenda, pia unajiuliza naye kwamba kwa nini hataki kwenda? Kuna kitu gani pale katikati? Kwa hiyo bwana mdogo, mimi nafikiri swala lake liko kwenye mikono yake mwenyewe. Maana hata kwenye maandiko kuna sehemu aliandika bwana, natolea mfano kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake mwenyewe. Kwa hiyo Feisal naye anaweza kuwa ni mchezaji mjinga ambaye anaharibu kipaji chake mwenyewe kwa sababu ya kushauriwa na watu.
Kwa hiyo lakini mimi naamini Feisal anayo fursa ya kuweza kuendelea kufanya vizuri na ana uwezo kukaa mezani na Yanga na mambo mengine yakaisha na mpira wake ukaendelea.